Mimi naitwa Jeremy Ledani na mimi ndio waziri wa jinsia, utamaduni kwa kaunti ya Marsabit ama kwa serikali la ugatuzi la Marsabit. Na leo ningependa tu kuripoti that wakati tulifanya juzi ile sherehe ya festival ambaye commonly inaitwa Marsabit Lake Turkana Cultural Festival ambaye tulikuwa nayo November 2023, tulikuwa tumeita president wetu ambaye ni Dr. William Samoei Ruto ambaye alikuja ku preside over hiyo festival. Na hiyo festival ilikuwa festival ya 13 tangu festivals ya Loiyangalani ianze. Hiyo ilikuwa the 13th edition. Na festivals zingine zote zilifanywa mbeleni, kwa sababu hiyo ndio ya kwanza mimi nimesimamia kama waziri wa hii idara. Festivals zingine zote 12 ilifanyika mbeleni, ilifanyika tu kwa hiyo site bila ile major improvement ya site. Yaani hakuna facilities yenye ilijengwa kuimprove hiyo site. So unaona kama juzi penye tulienda kufanya festival, tulifanya repairs mingi kwa sababu hakuna ile permanent structures. So siku hiyo tuliomba gavana wetu His Excellency Governor Mohamud Mohamed Ali aliomba president, na tunashukuru sana president kwa kusikia governor that national government kupitia idara ya culture ambayo ile tunaita State Department of Culture, Arts and National Heritage watusaidie county government wafanye kazi na sisi to improve hiyo cultural site ambayo ile tunaita major facelift, kutengeneza vitu kadhaa, projects kadhaa ndani ya hiyo cultural site. Na kutoka baada ya hiyo mimi nilifuatilia, tukafanya mkutano nao Nairobi. Leo hii hiyo timu imetoka Nairobi na wamekuwa na sisi, sasa hivi wameelekea Loiyangalani. Kenye tuko kufanya, idara hii ya county ya culture pamoja na hiyo State Department of Culture ya national government, au ikipitia of course hii Bomas of Kenya, tuko kupanga kujenga ile kitu inaitwa Cultural Center Loiyangalani. Na Cultural Center, watu wengine hawafahamu umuhimu ya cultural center. Cultural center kwa lugha ya Kimombo ni tunasema ina safeguard ama it helps to promote and safeguard cultures. Kawaida Marsabit County tuko na jamii karibu 14, 15 hivi, na kila jamii wako na different cultural heritage ya and cultural diversity. Na hiyo cultural center ita act kama repository of traditional knowledge, ambayo ile center ambayo information ya ile ambayo tunaita the indigenous knowledge yote itakuwa pale, kwa sababu kutakuwa na museum pia, ile tunaitanga museum Loiyangalani ambayo itakuwa ikifanya pamoja na hiyo cultural center. Hii cultural center tunapanga kujenga this financial year. Sasa tuko kujenga. In fact this year hatuwezi kuwa na cultural festival kwa sababu tutaendelea na construction. Ndani hiyo cultural site tutajenga cultural center ambaye itakuwa na kitu inaitwa amphitheater. Amphitheater ni building ambaye ita accommodate watu zaidi ya 2,000. Kawaida tukienda kwa hiyo cultural festival, wananchi unaona wanasimama na jua. Ile siku tatu wananchi wanasimama na wakipigwa na jua, wengine wanaimba kwa jua, kwa hivyo inakuanga challenge. So tumesema wacha tujenge hiyo amphitheater pamoja na national government, na hiyo ndio proposal yetu ambayo ita accommodate watu zaidi ya 200, hata 2,000, hata dancers pamoja na wale viongozi na wananchi hawatakuwa wakipigwa na jua. Kitu ya pili, ndani ya hiyo cultural center tunaweka ile wanaita cabros. Hiyo cultural site ni kubwa sana, lakini tutatengeneza hiyo cabros kwa, let me say, gradual. Hii mwaka tunaweka half, miaka ingine half mpaka iishe. But leo tutafanya major kwa sababu tuko na partnership na national government. Kwa hivyo tunaweka pia cabros ndani. Na kitu ya tatu tunajenga ile wanaita cultural village. So hiyo cultural center pia itakuwa na cultural village. Cultural village hizi jamii tofauti ambaye kawaida huwa wanabeba. Kawaida tukienda cultural festival, kila jamii wanabeba hizi traditional huts. Wanaenda kujenga, wakati mwingine wanaenda kwa misituni, wanatoa zile sticks, na hata hiyo unajua ni madhara kwa mazingira. Kwa hivyo tukaamua wacha tujenge zile permanent huts yao kwa kila jamii, kama ni Waborana, Rendille, Samburu, Turkana, kila jamii watakuwa na ile permanent hut yao ndani ya hiyo cultural center. Kwa hivyo wakienda cultural festival watakuwa tu wakibeba zile roofing materials ama zile materials ya kutengeneza tu nyumba peke yake juu, zile walls zote zitakuwa permanent. Alafu tunaweka stickers. Sijui kama ni wengine wenu mlienda Bomas of Kenya na mkaona, ni vitu kama hiyo tunajenga Loiyangalani. So tutakuwa na mark that hii ni Turkana cultural hut, Hii ni Borana Cultural Hut, hii ni Samburu Cultural Hut, hii ni Rendille Cultural Hut, hii ni Konso Cultural Hut. So kila cultural hut itakuwa na identity marked with permanent letters. So wale community wakienda pale wanaweza easily identify nyumba yao. Sasa from there wanaweka nini, ile roofing materials. Tutakuwa tumepunguza gharama yao ya kutafuta hizo construction materials ya kubebana nazo na vitu kama hizo. Then kitu ya tatu pia tuko pia kupanga kujenga pia zile tunaita toilets ya VIP na wananchi pia. Kwa sababu kawaida ndani ya hiyo cultural site hata hakuna zile machoo ambaye ni vyoo ambaye zile zinasaidia watu. So tunapanga pia kujenga hizo. So then pia maji, pia tunakuanga na challenge ya maji. Kama juzi tulikuwa tunafanya water trucking, kubeba maji na ile water bowsers. So leo pia tunataka kufanya ile piping ya maji kutoka karibu kilomita 4 pahali inaitwa Mowelkiteng mpaka ndani ya cultural site, such that in the next festival hiyo pahali yetu kutakuwa na fereji. So tunataka sana kushukuru national government pia na county government kwa sababu hii project tunafanya kama partnership. Kuna watu fulani watafanya this project, wengine watafanya hii project. Plan is in the next festival, God willing, ambayo inafanywa 2025, hatuwezi fanya festival 2024 kwa sababu hizo construction inaendelea ndani ya cultural site. In the next festival, president mwenyewe atakuja ku officiate na kufungua hiyo cultural center ikiwa imemalizwa. Pamoja na itakuwa partnership ya county government na national government. Akifungua pia ata preside over a cultural festival ya that particular year ambayo sasa itafanywa in a brand new cultural center ambayo imejengwa na national government na county government. Hiyo ndio mkutano tulikuwa nayo na team ya leo, na hiyo team wameelekea Loiyangalani saa hizi. Tumeconnect hawa na local festival committee ambao wako kwa ground, wataonyesha hiyo site, alafu warudi waende wafanye ile procurement process, waanze ujenzi. Na tunajua kawaida, mnajua mambo ya hiyo cultural center, watu wengine wanafahamu tunafanya hii kwa nini. Mnajua pia ina promote mambo ya tourism, ile utalii, wanakuja huko na watalii wakikuja huko, of course watu wanafaidika through economic ways. Pia mnajua hiyo cultural center itakuwa pahali ya utafiti ama ile tunaita research and education. In fact, wale watoto ambaye hata the next generation watakuwa wakienda huko wakilearn. Na hata wale wanafunzi wanakuanga kusoma PhD, mtu anataka kufanya research, hiyo pahali itakuwa source of information. Utaenda huko utaokota ile information yote. And by the way, kuna kitu moja nimesahau pia, tunapanga kuweka huko ile kitu tunaita Ushanga Hub. Kawaida kwa cultural festival, kuna wale wamama huwa wanakujanga kuuza beads. Na hizo beads huwa inawasaidia. Na hawananga ile pahali huwa wanauzia. So ndani ya hiyo cultural center tunajenga ile kitu tunaita Ushanga Hub. Permanent hub ambaye itasaidia wamama kufanya ile digital marketing ya beads. So Ushanga Hub ita collect beads yote ya wamama in all the areas. Itakuwa collection point. Alafu one of the culture officers atakuwa stationed pale, mwenye atakuwa akiconnect hizo beads with customers globally using digital platforms. So pia wakati ya festival kutakuwa na hiyo, so utaweza kuweka order yako hata kabla ya festival, ile siku ya festival unakuja kukuta huko, because pia kutakuwa na hiyo hub, modern hub ndani ya hiyo cultural center ambayo tunajenga Loiyangalani. Na unajua kawaida mambo ya festival tunafanya kwa sababu ya social cohesion, ile community integration, kuleta watu pamoja, you know, watu wakae washirikiane, wanakula pamoja, wanaimba pamoja, wana dance, you know, na mambo kama hiyo ina trigger ile tunaita social cohesion ambaye inasaidia hata mambo ya amani katika kaunti yetu. Kwa hivyo mambo kama hayo tutaendelea kushirikiana na like-minded individuals tuhakikishe hiyo kitu imekuwa reality. Na tunashukuru sana governor kwa sababu yeye mwenyewe ndio amelead from frontline, yeye ndio aliongea na president mara mingi sana, alafu baadaye sisi tukafuatilia na State Department, na hata leo asubuhi aliongea na hawa watu na alipatia proposal that hiyo kitu tunataka ifanyike kama venye president alipatiana directive, na hiyo tunashukuru sana. So I think ni hayo tu. Tunataka pia watu wengine maybe ambaye kama utakuwa na maoni yako, unaweza pia fika ofisi utupee maoni yako. Maybe kuna kitu unataka tu add huko ndani, unaweza tupea. Asanteni.